Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi? Kama kawa.
Niambie mzee baba. Shwari kabisa.
Hongera sana na kazi, maisha yanaendelea.
Mimi namshukuru Allah, hata wewe inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu, sio mimi, si unajua?
Ume show up leo kwenye birthday ya shemeji yako Irene, whereby amefanya kitu kipya sana kwenye maisha yake nadhani. Ni mara ya kwanza anafanya tangu nimeanza kumfahamu. Wewe ni mtu wa dini sana. Umeipokeaje?
Mimi nikasema kwamba ili swala lipo, ila wanadamu tumeadaika na dunia. Sio dunia ni hadaa, kuna vitu vingi sana vya kuvifanya. Kwa hiyo sio nikasema Mwenyezi Mungu inshallah amfanyie wepesi na wengine wa miongoni wa kuiga kama alichokifanya wao. Sababu ni mtu ambaye riski aliifanya hapa asingeweza kufanya sehemu zozote. Angefanya mapapati kama wanafanyaga siku zote, lakini ngona ya nini haya maisha na mwanzo na mwisho. Sababu hata yeye alikuwa na mtu lakini leo yupo amefariki. Kwa alifikiria hilo, sababu hata bwanaye pia ni miongoni mwa yatima. Ana baba lakini kamfanya vile watu wa enjoy, walemavu ambao wengine hawajabahatika kuwa na macho, lakini wallahi wamekifurahia hichi kitu. Sasa niambie mtu kama yule ambaye haoni, anawapasa na mjiti katoka huko haja kuja hapa, hivi ana habari gani? Kwa hiyo mimi nikamrespect sana, Mwenyezi Mungu amfanyie pesa aendelee hivyo yani.
Tukione hiki pengine baada ya miaka miwili mitatu kwa Shilole.
Mimi mke wangu na kiboko kabisa. Hapa ya akhiri tu, shari hamna kabisa.
Kwa tunakitegemea soon sana.
Hicho kitakuja tu ndugu yangu. Kile jambo napoto kwa subira, kwa sababu tunayapanga mengi sana. Hata wewe una mengi sana ambayo unataka kuyafanya. Lakini yote sisi tunayapanga, Mwenyezi Mungu anayatekeleza. Mimi ningetaka leo kwa Mwenyezi Mungu akasema nikimpa leo bana UCHEBEE huyu tutampoteza. Unajua eh? Au angepata leo shishi tutampoteza. Bora astahimili hivi hivi na masuala yake ya upishi na kuimba, maisha yanaenda. Yeah.
Nipige story na Shilole akasema anapokuwa yuko busy busy unasimamia kazi na hapa na pale, kuna ugumu wote wa kukaa kwenye kufanya kazi zako za garage alafu tena kusimamia Shilole Shishi Food?
Mimi nikasema kwamba mimi sijaajiriwa na mtu, nimejiajiri mwenyewe na fani yangu mikononi hii. So ninapokuwa nina kazi, najua kazi hii nikaifanya, na waachia vijana wangu pale, naweza nikatoka mara moja kwa sababu ni mke wangu, hakuna kumsaidia, atamsaidia nani? Umeelewa? Kwa lazima nimsupport mke wangu lolote ambalo naweza nikasupport hivyo. Na support, yeah.
Nice. Uli show up kwenye video mbili na akasema hataki tena kuona uki show up kwenye video mbili kwa sababu yeye alikupenda ukiwa mtu ambaye sio mtu wa kushow up kwenye video. By any means ili kudisappoint.
Ile naweza nikasema kwa sababu mimi sijazoea, maskini ya Mungu. Mimi hata mambo yangu hata sijazoea kabisa. Sababu hata kipindi kile nafuatwa mimi na watu wengine naogopa hata kushika maiki. Lakini kwamba nimejazia ustahimilifu, kwa hiyo najua ninachokifanya kwamba so sababu mitandao ina vitu viwili, ina kheri na shari. Sasa wewe unaitumia vipi mitandao? Sawa, unaweza mtu mwingine wajitumie tofauti. Kwani wangapi wana video lakini hawako hivyo kama vijana wengine ambao tunawaona. Yeah.
Kwa hiyo baada ya yeye kusema hivyo ulikaa naye chini kwamba mbona nimefanya lakini ilikuwa poa tu.
Ile ilikuwa kwa sababu yeye, si unajua na mke wangu ule kwamba kuna vitu vingine unajua utakumwelimisha mtu jambo, usimvunje moyo. Msupport kwa kidogo hicho hicho ili kesho ukimwambia hicho akifai anakuelewa. Yeah.
Point sana. Leo tufanye promo moja ndogo sana. Mtu anakaa ana gari yake mbovu hapa town na anatamani kwenda kuifanyia marekebisho kwa mume wake Shilole UCHEBEE. Asogee pande gani?
Yaani pale kibingo kabisa, kwa sababu wote tunasapotiana pana riski. Kama umenifuata hapa tunasupport kwa sababu ninavyoongea na wewe na kuingizia percent kubwa sana, si ndivyo? So kwa mtu ambaye yoyote ambaye ananisikiliza hapa, sisi ndio vijana tunahangaika. Umeona bwana, asipagawe tu tulivyokaa hivi. Wewe unaonaga tunavyochafuka na jezi yao ile. Ni opposite na Mwananyamala Kisiwani, opposite na Bitebo, mtaa wa kwanza wa pili. Yaani mpaka nimepewa ule mtaa, nimekulia hapo hapo mpaka nimepewa mtaa wangu. Ukiuza bwana mtaa UCHEBEE uko wapi? Basi unaletwa kabisa. Mambo yote yanaisha.
Una gari mbovu mazee, fanya kwenda kwa mtaa wa UCHEBEE Mwananyamala pale, tusababishe kabisa magari yote yakawe poa. Au semaje Rama? Silimeisha hiyo. I don't know. Chochote moja natamani kushare sasa na mimi.
Naweza nikasema najisikia vizuri, unajua kwa sisi vijana kuhangaika kama hivi, wewe unashika mic wengine hawawezi mkubwa. So tupambane inshallah. Wewe utafika unapopataka na mimi nitafika unapopataka. Unasema ndugu?
Nasema inshallah.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.